Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wote mnaofuatilia chaneli yetu hii pendwa ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Huu ni wasaa na ni wakati mwingine wa kuleteana faida tofauti tofauti, faida mbalimbali. Bila shaka nadhani katika darasa letu la leo hili la kuangamiza, tunajionea hali jinsi ilivyo au mambo yalivyotengenezwa, mambo yanapopikwa katika hali ya kuangamiza yule mbaya, kuangamiza yule adui, basi kumshtakia Mwenyezi Mungu kwa njia tofauti tofauti, kwa njia mbalimbali juu ya maadui, yale mambo yote yanayotukabili. Hii ni darasa ambayo nitaitoa kwa muda mchache sana. Ni darasa ambayo nitaitoa kwa muda mchache sana kupitia chaneli yetu pendwa hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Bila shaka tunajionea kuna jiko, jiko hili lina moto, na moto huu, juu ya moto huu au juu ya jiko hili tumebandika chungu. Chungu hiki pale katikati ya chungu, kama mnavyoona, katikati ya chungu pale kuna kitu kinachoonekana kama cha rangi nyeupe. Hapana, yule ni jini ambaye yupo safarini juu ya kwenda kufanya kazi. Yule ni jini ambaye yuko safarini juu ya kwenda kufanya kazi. Jini yule tayari pale kashategwa katika hali ya kwenda kufanya kazi juu ya yule mkusudiwa aliyokusudiwa. Basi jini huyo haraka sana atatoka kwenda kufanya kazi na hatabahatisha juu ya kazi hiyo, kwa sababu tayari ukishalitega kwa namna ile, hata yule unayetaka kwenda kumpiga chombo hiki, hata kama awe yupo na udhibiti gani au yupo na kinga gani, basi kitu cha kwanza jini huyu anachokifanya au sifa yake kubwa, kwanza anakuwa anapangua zile fensi za yule adui, au anapangua ule uzito uliopo kwa yule adui, au tuseme anapangua zile kinga za yule adui ambaye yule adui aliyokusudiwa kwenda kumpiga kitu. Basi jini huyu sifa ya kwanza anakuwa anachemka kwenda kumpangua kwanza, anapangua pangua yale yote mazito yaliyopo juu ya adui yule. Kisha baada ya hapo jini huyu atatoka kwenda kufanya kazi. Na kama mlivyoona kuwa kuna chombo hiki, chombo ni chombo maalum. Chombo hiki ndo kinatumia kumsafirishia jini huyu. Chombo hiki ndo kinatumia kumsafirishia jini huyu. Jini huyu ni hatari sana, ni hatari sana. Aidha kuna wale waliodhulumiwa, aidha kuna wale wenye kufanyiwa ubaya, kila siku mtu anafanyiwa uchawi, kuna wale wenye kufanyiwa uadui, lakini kuna wale ambao wenye mali zao, kuna wale ambao wana uwezo, wana mali nyingi, hali ya kuwa wa maadui wamewatawala au wamezungukwa na maadui. Basi utakapoagiza chombo hiki, ni moja kwa moja kinaenda kufanya ulinzi juu ya huyo muhusika, au kinaenda kufanya kazi juu ya huyo muhusika ambaye umemkusudia. Na chombo hiki jinsi kinavyokuwa kinatoka na kwenda kufanya kazi kwa yule muhusika, kwa yule mbaya wowote au adui yoyote anomfatafata, basi jini huyo ataenda kudili na yule adui au yule mbaya. Kwa hiyo chombo hiki kinaenda kudili na yule adui au yule mbaya mwenye kukusudia wewe mambo mabaya, au mwenye kufanya ubaya wake, au mwenye kukudhulumu, mwenye kukuroga, mwenye kukufanya jambo lolote lile baya. Mambo ndo kama hayo. Basi jini huyo anakuwa yuko spidi sana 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 kwenye sehemu au kwenye upande wa kwenda kufanya kazi. Kama nilivyoelezea mwanzo, kuna chombo hiki. Hiki chombo nilishawahi kukitolea darasa. Ni namna gani au ni mazingira gani ya kutengeneza chombo kama hiki? Namna gani au mazingira gani ya kutengeneza chombo kama hiki? Baada ya kutengeneza chombo kama hiki, kinakuwa kinalala katika kaburi. Kikishalala katika kaburi kwa muda wa siku 3, ukishatoa hapo inakuwa ni chombo ambacho kimeshajitengeneza au ni jini aina ya chombo ambacho unaweza ukakituma pahala popote muda wowote kwa kazi yoyote, anakuwa tayari kahifadhiwa mule. Baada ya hapo sasa kuna huyu jini khatwa, kuna huyu jini khatwa. Huyu jini khatwa Ndo jini hatari sana mwenye kwenda kuangamiza ule ubaya ubaya, uadui na kadhalika. Jini huyu amebeba mambo mengi sana katika hali ya ulinzi, na ndo maana jini huyu pia ukimfuatilia katika zile taratibu zetu za kumwandaa, katika hali ya kumwandaa jini huyu, unapokuwa unamchora anakuwa ameshika upanga mmoja mkali sana. Hakika huwa hana masiara jini huyu kwenda kule kuangamiza au kwenda kupambana na yule mbaya au adui yoyote. Katika maandalizi yake kama mnavyoona, ukishamwandaa jini huyu ni lazima uwe na chombo hiki. Ukishamwandaa jini huyo ni lazima uwe na chombo hiki. Kwa nini nasema lazima uwe na chombo hiki? Kwa sababu chombo hiki chenyewe pia kinajituma chenyewe kama kilivyo. Lakini kitatumwaje chombo hiki? Hakiwezi kutumwa hali ya kuwa mpaka kipate vitu kama hivi vya kuandaa au majini kama hawa. Yeye anakuwa kama ni eskoti, wanatia nguvu, anasafirisha jambo. Halafu kisha ndo unamchomoa huyu bwana, huyu ndo unamchomoa. Ukishamchomoa basi yeye huwa hana mambo mengi zaidi ya kwenda kupambana na yale yaliyopo. Akishapambana na yale yaliyopo kule, anaanza kumshughulikia sasa yule adui. Akishapambana na yale yaliyopo au akayapangua, ndipo anapomshughulikia sasa yule adui. Kwa hiyo kwa leo nimependelea kutolea mfano rasmi kabisa. Leo nimependelea kutoa mfano rasmi kabisa unaoonekana au kwenye upande wa kazi juu ya hudama huyu au jini huyu, namna anavyokwenda kufanya kazi, jini Khatwa anavyokwenda kufanya kazi. Kwenye upande wa siku, huyu huwa hana siku maalum, ana masaa yake tu, lakini siku maalum huwa hana. Lakini tukirudi kwenye upande wa kile chombo, kama tunavyokiona, kile chombo na chenyewe pia huwa hakina siku maalum wala masaa maalum. Chombo kile kimebeba mambo mengi. Kwa nini kimebeba mambo mengi? Kile sio kuangamiza tu, lakini kile pia kinatengeneza kwenye upande wa mahaba. Unaweza kumtumia mtu chombo moja kwa moja kwenye upande wa mahaba kupitia chombo kile, lakini chombo kile kile unaweza ukakitumia katika masuala mengine, yale masuala yetu ya mambo haendi vizuri, pesa, mali na kadhalika. Lakini chombo kile kile pia kinakuwa kimebeba mambo mengi, yani shughuli tofauti tofauti. Kama mtu haelewi mambo yake na kadhalika, basi chombo kile kimebeba mambo tofauti sana, mengi tofauti. Utakapokitumia chombo kile ukasindikiza na mambo kama haya, basi hakika wewe mwenyewe utaelezea kabla ya kuhadisiwa, utaelezea na utaona jinsi mambo yatakavyoiva, na utaona jinsi mambo yanavyokwenda kupitia jini huyu Khatwa. Kwa leo niishie hapa. Nimependelea kutolea mfano wa shughuli jinsi zinavyokuwa zinakwenda, lakini kwa leo niishie hapa. Itakuwa ni faida kwa upande wa wale wote wanaofuatilia chaneli yetu hii pendwa ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Kuna mambo mengi tena mambo mazuri yatakayokuja, yatakayoendelea kupitia chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Usiache kufuatilia chaneli yetu pendwa hii, lakini usiache kubonyeza neno subscribe, lakini usiache kubonyeza neno like. Hii ni shughuli hii ni shughuli ya mtu ambayo yupo mwenye kufanyiwa jambo lake hili. Shughuli hii ni ya mtu mwenye kufanyiwa jambo lake hili, na kama mnavyoona imekuwa ni fursa kwa upande wetu katika shughuli hii, basi na sisi pia ikawa ni fursa kuweza kufaidi juu ya shughuli hii inayoendelea kufanyika, na sisi ikawa kwetu ni upande wa darasa kwa hili linalokuwa linaendelea hapa. Sina mengi, shukrani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.